Ijumaa iliyopita ilikuwa ni Ijumaa ya masikitiko sana, hasa kwa mashabiki wa mziki wa hip hop wa South Africa, ambapo rapa kutokea nchini South Africa AKA alipigwa risasi usiku huo, na taarifa zilianza kusambaa kuanzia usiku mpaka asubuhi. Mengi yameweza kuibuka, lakini moja kati ya jambo ambalo limeibuka ni nani aliyempiga risasi, wale watu wake karibu ambao nao wamehusishwa katika hilo zoezi la mauaji. Wengine wanasema kwamba hao wanahusika, wengine wanasema kwamba wamekula njama, wengine wanasema kwamba mmoja kati ya marafiki zake pia alikuwepo na alitakiwa kufa, lakini haikuwa hivyo. Sasa taarifa zinazidi kuibuka, wengine wanadai kwamba aliyempiga risasi AKA ni mwanamke, na taarifa zingine zimeibuka kwamba zoezi la mauaji ambalo limetokea likutakiwa kwenda kama vile ambavyo limekwenda, kwa maana ya kwamba lilitakiwa liende kwa hatua na mfyatuaji risasi alitakiwa kupiga risasi nyingi, namaanisha risasi sita. Ndio maana taarifa ya kwanza iliyotoka ilisema kwamba AKA amepigwa risasi sita, lakini kwa mujibu wa CCTV kamera ambazo tuliziona zile picha kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha ni risasi moja tu ambayo imepigwa, lakini na nyingine ilipigwa upande wa pili ambapo ilimuua moja kati ya watu waliokuwa katika timu ya AKA. Tulizungumza kuhusu swala la usalama, namna ambavyo wasanii wanatakiwa kuwa salama, lakini pia tulizungumza kwa undani namna ambavyo wao walikuwa wanaonekana kama hawakuwa salama sana, lakini interviews mbalimbali zimefanyika. Sasa kubwa taarifa ambayo tunayo siku ya leo ni taarifa ambayo inahusu serikali ya South Africa ambayo yenyewe imekataa ombi la waziri kutoka South Africa la kutaka AKA azikwe kitaifa, yani msiba wake uwe wa kitaifa, yani uwe na zile heshima kama wale viongozi wa taifa, kwa maana ya kwamba kuwe na bendera, ipigwe mizinga, labda pafungwe maeneo yale kama ambavyo wanazikwa ama shughuli za maziko tu ambao wapo katika siasa ama viongozi wa serikali zinafanyika. Sasa statement imetoka ambayo inaonyesha kwamba Cyril Ramaphosa ambaye yeye ni rais wa nchi ya South Africa kukataa kabisa na hili swala, kusema kwamba halitokuja kuwezekana na taratibu ziendelee kama kawaida. Lakini fursa nyingine ambayo ilionekana ni kutoka kwa album ya AKA ambayo tayari imekwisha anza kuwa teased taratibu taratibu na itatoka rasmi. Sio vizuri, kwa maana ya kwamba album inatoka wakati shughuli za maziko zinaendelea. Hii inaweza kawa na positive impact kwa sababu unavyotoa album kipindi ambacho kunakuwa na tension kwenye issue fulani, mfano kama issue ya kifo labda, ama kwa sisi tunafanya kama kiki, inasaidia katika swala zima la mauzo. Taarifa zinakuwa nyingi sana, sisi tunaendelea kutoa taarifa taratibu taratibu kwa mujibu wa zile ambavyo tutazipata. Next on this one tunayo moja kati ya taarifa ambayo imegusa hisia za watu wengi sana kupitia kipindi cha Umbea cha Tanzania cha ICU. Imeonekana mahojiano yaliyofanyika na wale watangazaji, lakini aliyekuwa anahojiwa pale ni moja kati ya wanamuziki ambao ni marejendari, wamefanya muziki kwa muda mrefu na wamefanya ngoma kadhaa kadhaa kali, namaanisha Joslin, ambapo kwenye ile video anaonekana anaongea, lakini kama kuna changamoto fulani hivi zimemkuta, changamoto za kiafya, changamoto za nini na vitu vingine kama hivyo. Sasa moja kati ya watu ambao wameibuka na kutetea hili swala na kulizungumza na kuliona kwa ukubwa ni mwanamuziki kutoka kiwanda cha muziki ambaye pia naye amefanya muziki kwa kipindi fulani hivi, inamaanisha Izzo Bizness. Yeye kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika kitu ambacho kinasema kwamba sema hii inaumiza sana, moja kati ya vipaji bora kabisa kwenye kiwanda chetu, Joslin anahitaji msaada mapema pasipo kupepesa macho. Sasa point inaanzia hapa. Kuna wasanii wengi ambao sio wasanii tu au hata watu wa kawaida ambao wanapitia changamoto kama hizi, kwa maana ya kwamba kuna kuwa na ile ambayo tunaita mental health problem, tatizo la afya ya akili, sio na vizuri, kwa maana linakuwa linawatokea watu kutokana na namna ambavyo wamekuwa katika mazingira fulani, alafu ghafla wakashuka na vitu vingine kama hivyo. Hawa watu wanahitaji msaada kama ambavyo wamezungumza Izzo Bizness kwa upande wake. Na hizo ni ripoti za burudani siku hii ya leo. Asante kwa ambao umenitazama, asante kwa ambaye kila siku unakuwa na mimi. Hii inaitwa Entertainment Discussion. Leo umekutana na mimi, labda kesho tutakutana na mwingine, ama kesho tutakuta tukiwa wengi zaidi tukidiscuss. Hebu tuambie kwa upande wako nini ambacho unahisi kinahitaji kufanyiwa majadiliano kidogo, ili tuweze kuzungumza na tujue namna gani ambavyo tunaweza tukatatua ama kuweka michongo mizima ya kiburudani ikae sawa. Mimi naitwa Mbunda BM, asante kwa wote ambao mmekuwa na sisi. Till next time, we out.